Ni furaha iliyoje kupata fursa tena ya kushuhudia mwangaza wa nuru unaochomoza ikidhihirisha ya kwamba hakika kumepambazuka. Ni Novemba 14 na somo letu la leo linasema kiti cha enzi kinachozungukwa na upinde. Hebu tumshukuru Mungu kwa nafasi hii. Asante Mungu Mwenyezi kwa kutulinda na kututunza mpaka masaa haya. Tunapoenda kutafakari neno lako, fungua akili zetu tukaelewe sawasawa na mapenzi yako. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Kristo Yesu, amina. Fungu letu linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4, lile fungu la pili na la tatu. Nalo linasema, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kiti kile cha enzi ulionekana mithili ya zumaridi. Upinde wa mvua ulio juu ya kiti cha enzi ni ushahidi wa milele kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kama vile upinde wa mawinguni unavyotokea na muunganiko wa mwanga wa jua na manyunyu, ndivyo upinde wa mvua unaokizunguka kiti cha enzi unavyowakilisha uwezo wa pamoja wa rehema na haki. Si haki peke yake itakayodumishwa, kwani hiyo ingefunika utukufu wa upinde wa ahadi ulio juu ya kiti cha enzi. Watu wangeona adhabu ya sheria peke yake. Kama kusingekuwa na haki na adhabu, kusingekuwa na uthabiti katika serikali ya Mungu. Mchanganyiko wa hukumu na rehema ndiyo unaofanya wokovu uwe kamili. Rehema hutualika kuingia katika malango ya mji wa Mungu, na haki huridhika kumpatia kila mtu mtiifu haki kamili kama mwana wa familia ya mfalme, mtoto wa mfalme wa mbinguni. Kama tungekuwa na kasoro katika tabia, tusingeweza kupita katika malango ambayo rehema imeyafungua kwa ajili ya watii. Kwani haki husimama malangoni na kudai utakatifu kwa wale wanaotaka kumwona Mungu. Kama haki ingetokomezwa na kama ingewezekana kwa rehema ya Mungu kuyafungua malango kwa ajili ya wanadamu wote bila kujali tabia zao, kungekuwa na hali mbaya zaidi ya kutokuridhika na uasi mbinguni kuliko kabla ya shetani kufukuzwa. Amani, furaha na umoja wa mbinguni ungevurugika. Badiliko kutoka duniani kwenda mbinguni halitabadilisha tabia za watu. Furaha ya waliokombolewa kule mbinguni itatokana na tabia itakayokuwa imejengwa katika maisha haya ifananayo na sura ya Kristo. Watakatifu wa mbinguni watakuwa watakatifu duniani kwanza. Wokovu ambao Kristo aliutolea dhabihu kama hiyo kuupata kwa ajili ya mwanadamu ndiyo jambo pekee lenye thamani, kwani ndiyo uokoao kutoka dhambini. Hiyo sheria ya Mungu haihafifishwi na Injili, lakini nguvu ya dhambi kuvunjwa na fimbo ya rehema hunyooshwa kumwelekea mwenye dhambi aliyetubu. Mungu hatawasahau watu wake katika mapambano yao na uovu. Yesu awe mada yetu kuu. Bwana akubariki unapozidi kulitafakari hili kwa jina la Kristo Yesu. Amina. Ulikuwa nami Alfaxad Matoti kutoka TUCASA KCMC.